Gilly Bonny Online TV.
Iwe hiari yake kuchangia au kuto kuchangia. Ndani ya vikao tutajua huyu amejitoa kwenye chama, huyu hajitoi kwenye chama. Ni jambo la vikao, lakini kamwe isitumike kumkubalia mtu kupata fomu au kumkatalia. Sasa niseme, na wanahabari mnisaidie kupeleka taarifa hii. Kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Watu walipata tabu kipindi fulani tuna kuhusu vyombo vya dola, kwamba wewe unajua CCM wanagombea kwenye vyombo vya dola. Dola ina vyombo vyake, serikali, bunge na mahakama. Vile ambavyo tunaendesha uchaguzi ni vyombo viwili vya dola, serikali pamoja na bunge. Kwa hiyo wagombea wa CCM wanakwenda kugombea kwenye vyombo vya dola ni vipi? Serikali na bunge. Pia mnisaidie kufafanua hivi, maana watu wengine walidhani vyombo vya dola ni polisi na jeshi na vitu kama hivyo. Hapana, vyombo vya dola ambavyo vinahusika na uchaguzi ni serikali kwa maana ya dhamana ya urais wa Jamhuri ya Muungano na urais wa Zanzibar, na bunge kwa maana ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Sasa kanuni hii imeeleza viwango. Ukija kwenye ukurasa wa 15 inafafanua fomu ya udiwani ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar ni shilingi 10,000 tu. 10,000. 10,000. Haiwazuii kutengeneza mchango kwenye kamati ya siasa, lakini si wa lazima. Chama chetu tunajitolea. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. 100,000. 100,000. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. Lakini hii haizuii kamati ya siasa kuweka michango, lakini si lazima. Kwa hiyo mtu akishatoa 100,000 apewe fomu yake ya ubunge au uwakilishi. Ama anatuchangia au hatuchangii, hiyo ni hiari yake mwenyewe. Ama anatuchangia tutamshukuru. Ama ni mtu unajua unapokuwa unaruhusiwa ni haki yako kuwa mbahili, lakini ukiwa mbahili kwa chama chetu, yani kwa makusudi kabisa, sawa, tutakushukuru, ndio tumepata mwanachama huyo. Kwa hiyo isiwe kigezo cha kumnyima mtu fomu. Na nieleze pia, licha sio kipindi hiki, hata fomu ya ubunge wa Afrika Mashariki, bunge la Afrika Mashariki, na yenyewe pia ni shilingi 100,000. Fomu za uspika tutakapofika hapo baadaye, uspika tuna bunge la Jamhuri ya Muungano na baraza la wawakilishi, hiyo ni shilingi 500,000, 500,000, 500,000. Fomu za urais sasa hii ni mpaka 2025, imeshaisha hii. Imeshaisha hiyo, ni shilingi 1,000,000. Ningependa hili ndugu wanahabari mnifikishie kwa Watanzania wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi na umma wa wana CCM. Jambo la pili ambalo limefanyiwa mabadiliko kwenye katiba hii ni kupanua wigo wa demokrasia. Hapo mwanzo mkutano mkuu wa kata ulikuwa na wajumbe wachache kidogo, lakini mkutano mkuu wa taifa umefanya mabadiliko ya katiba ili kuweka sasa demokrasia pana, kwamba mkutano mkuu wa kata utajumuisha pia wajumbe wapya wanaoingia kwenye kikao hiki ambao ni wenye viti wa mashina yote katika kata husika. Wenye viti wa mashina wanajulikana pia kama mabalozi. Mabalozi. Zamani wanaitwa mabalozi wa nyumba 10. Siku hizi hatuna nyumba 10. Siku hizi kuna mabalozi wa watu wanachama 50, mabalozi balozi wa watu 150, mpaka wanafika kile kiwango ambacho shina linatakiwa kuwa na wanachama. Kwa hiyo mabalozi au wenye viti wa mashina sasa wanakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na wanadhamana ya kupiga kura za maoni ili kujua ni mwana CCM gani anakubalika, moja, mbili, anastahili kupewa dhamana ya kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa diwani katika ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar. Tumepanua huu wigo kwa sababu tunajua Wenye viti wa mashina au mabalozi ndio watu ambao wako karibu na wananchi. Kwa hiyo kuhusu nani anakubalika kwao, wenye viti wa mashina na mabalozi wanawajua zaidi watu ambao wanakubalika kwa umma. Na chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha umma, ni chama cha umma, ni chama cha umma, na tunapenda mawazo ya umma ndio yaheshimiwe tunapofanya uamuzi wa kupata wawakilishi. Jambo hili ni la kikatiba na tunataka kuelekeza lizingatiwe kwa maana hiyo. Lakini sasa tunapofika katika mchakato wa kupiga kura ya maoni, zamani hapo nyuma kidogo tulifanya mabadiliko ya katiba ambayo vikao vimefikiria tofauti. Tulikuwa na ule utaratibu wa hapa kwamba tutajadili majina, tutawaletea majina matatu katika kura ya maoni, mtapiga kura ya maoni watu watatu, halafu tutaanza na mchakato wa mapendekezo. Na mchakato ulikuwa mnachukua form zamani, nataka muelewe utofauti. Zamani hapa tulikuwa tunachukua form, halafu mnaanza vikao vya kuwajadili wagombea. Tunaanza ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, sekretariat ya halmashauri kuu, ama unakuja pale kwenye kamati maalum, unakuja kwenye kamati kuu, halmashauri kuu, tunateua watu watatu, wanashuka chini kwenye mkutano mkuu wa ngazi husika, halafu zinapigwa kura za maoni kwa watu watatu, halafu tunaanza mapendekezo tena, hatimaye tunafika mpaka halmashauri kuu, tunateua jina moja ndio mgombea wa CCM. Tumesema huo mchakato kidogo unaminya demokrasia, kwa sababu sisi viongozi ndio tunaamua watu watatu. Lakini sisi viongozi tuko ngazi ya ama halmashauri kuu ya mkoa kwa maana ya madiwani, ama sisi tunaoanzia kwenye sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, tunaoandaa agenda za mkutano wa kamati kuu na mkutano wa halmashauri kuu. Sasa mkutano mkuu wa CCM wa taifa umefanya marekebisho hayo, na sasa inakwenda kwenye utaratibu mpya, ndio nausema kwenu. Sasa hivi hatuko na safari mbili, tutakuwa na safari moja ya mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, na safari hiyo inaanzia kwenye kura za maoni katika mkutano mkuu wa eneo husika linalohusika na uchaguzi. Kwa maana ya uchaguzi huu wa mwaka 2020 tunaanza na mkutano mkuu wa kata. Pale kwenye mkutano mkuu wa kata ambako pia wenye viti wa mashina, mabalozi watashiriki pale, watapiga kura za maoni ili tupate picha namna ambavyo wagombea wako. Hata kama walikuja wagombea watano, wote watakwenda kwenye kura za maoni, na wakifika pale watapata nafasi ya kujieleza, na ndipo kura za maoni zitapigwa. Baada ya kura za maoni kupigwa, vikao vya kuwachuja na kuweka mapendekezo vitaanza. Itaanza pale kamati ya siasa ya kata. Ikitoka kamati ya siasa ya kata itakuja kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya itakwenda kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa itakwenda halmashauri kuu ya mkoa. Halmashauri kuu ya mkoa itatoka na jina moja ambalo ndio atapeperusha bendera ya udiwani kwenye ngazi ya kata. Ukija kwenye ngazi ya jimbo au uwakilishi, tutaanza na mkutano mkuu wa jimbo. Kwenye mkutano mkuu wa jimbo pale watakuja wagombea hata kama wako 22, wote wataingia pale kwenye mkutano wa jimbo, watajifafanua, watajielezea kwa nini wanataka kupewa dhamana ya ugombea kupitia CCM. Kisha baada ya pale tutaanza na mchakato kule Zanzibar, kamati za siasa za jimbo, kisha kamati za siasa za wilaya. Huku Tanzania bara tutaanza kamati za siasa za wilaya, tunaweka mapendekezo, na katika mapendekezo hata kama mmewekwa watu 10, baada ya kura za maoni tutaona ile kura zao. Kamati ya siasa inayoanza tuseme ni ya wilaya, watasema, watajadili wanavyowafahamu na kueleza watu watatu na kuwaandikia wamependekezwa, wamependekezwa, amependekezwa na sababu zao, lakini watakuwa wamejadili wagombea wote ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kura za maoni. Baada ya hapo watakwenda kamati ya siasa ya mkoa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda kamati kuu, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda halmashauri kuu ya taifa, wao watajadili na hatimaye kuchukua jina moja ambalo ndiye huyo atakuwa mgombea wa CCM katika jimbo la uchaguzi kwa maana ya ubunge au jimbo la uchaguzi kwa maana ya uwakilishi. Nyongeza ya mchakato wa kura za maoni huwa ni mchakato mzuri sana, lakini ukiwekwa vizuri unakuwa mzuri sana, ukifanywa vibaya unaweza kuleta mpasuko kwenye chama chetu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonesha mfano ambao sasa tutadumu nao. Na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashike, ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo, umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura. Tunataka mchakato wetu wa uchaguzi uwe huru, uwe wazi na wa haki. Na kama mko kwenye kata yenu mmejipanga, mmefanya harambee ya kutosha kwa ajili ya uchaguzi, mko huru kuomba Channel 10, hata watu wa TBC, hata watu wa Azam, waje warushe live tuone demokrasia ya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunasisitiza wakurugenzi wa uchaguzi katika ngazi zote za uchaguzi, makatibu wetu wa kata, makatibu wetu wa jimbo kule Zanzibar, makatibu wetu wa wilaya na makatibu wetu wa mikoa, muwe na mawasiliano ya haraka sana na ofisi ya katibu mkuu, sambamba katika makao makuu ya chama, kituo chetu cha taarifa za uchaguzi. Kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi, basi kwenda kwa katibu mkuu, na katibu mkuu kupitia yeye mwenyewe na mfumo wake wa mawasiliano ndani ya chama, kwa maana hiyo atatoa ufafanuzi. Na hivi karibuni tutawaeleza utaratibu mzuri sana wa kituo chetu cha taarifa za uchaguzi ambacho kimeendelea kutoa cha msaada sana, kwa maana hiyo kujua namna ambavyo tutaratibu taarifa za kiuchaguzi wakati zoezi hili la mapendekezo na uchujaji wa wagombea linaendelea. Sasa liko jambo lingine hapa. Nafahamu ni haki ya mtu kuchukua fomu na kugombea, lakini nataka niseme jambo hili kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa unyenyekevu mkubwa. Kanuni ya uongozi na maadili, ukienda katika ukurasa wa 18, inazungumzia haki na wajibu wa mwanachama. Inasema mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi endapo kugombea nafasi nyingi kutasababisha kuzorota kwa uhai wa chama, hatateuliwa. Narudia, mwanachama, ukurasa wa 18 wa kanuni yetu ya uongozi na maadili. Mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, lakini endapo kugombea nafasi nyingi kutasababisha kuzorota kwa uhai wa chama, hatateuliwa. Nasema hii kwa unyenyekevu mkubwa. Wewe ni mwenyekiti wa kata, ndio mkuu wa siasa ya kata, ndiye mkuu wa kuleta maendeleo ya wananchi kwenye kata husika, ndio unaisimamia serikali, ukaona ukagombee. Ikiwa kwenda kugombea kwako kutazorotesha chama chetu na kukiweka katika hali ya kuto kupata ushindi, napenda tuwatamkie mapema, kanuni nasema hatutakuteua, ila kuchukua fomu ni haki yako. Na hivyo hivyo nasema kwa maana kwa wenyeviti wetu wa majimbo kule Zanzibar, kwa wenyeviti wetu wa wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye wenyeviti wetu wa mikoa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu uimara wake, umadhubuti wake ni katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Tukiziishi vizuri, tutafanya chama chetu kiendelee kuwa imara, chenye heshima kubwa mbele ya umma na ambacho kinaendelea kutetea ushindi wake wakati wote. Sasa liko jambo jingine ambalo ningependa kulifafanua, na mara nyingi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.